Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment Bosca TV ili uweze kuwa wa kwanza kupokea na kupata taarifa mbalimbali. Hii ni Bosca TV, Pride of People.
Naam, karibu kwenye exclusive news yetufikia hapa kwenye kituo chetu cha habari, na hii inahusisha rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan siku ya leo ambayo ni ya Muungano. Rais Samia ametoa msamaha kwa wafungwa 5,001 katika kuadhimisha miaka 57 ya Muungano. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan ametoa msamaha kwa wafungwa 5,001 waliokuwa wakikabiliwa na vifungo mbalimbali. Aidha, Rais amewataka wafungwa wote walioachwa huru kutumia vyema mafunzo waliyopata gerezani na waungane na wananchi wenzao katika ujenzi wa taifa huku wakiheshimu na kuzingatia kanuni na sheria za nchi. Kwa taarifa iliyotolewa na mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu, taarifa kwa vyombo vya habari inasema kuwa katika kuadhimisha miaka 57 ya Muungano wa Tanzania, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ametoa msamaha kwa wafungwa 5,001 waliokuwa wakikabiliwa na adhabu ya vifungo mbalimbali. Miongoni mwa wafungwa hao 1516 wameachiwa huru baada ya kupunguziwa robo ya adhabu zao badala ya punguzo la kawaida la theluthi moja linalotolewa chini ya kifungu cha sheria ya magereza sura ya 58, na wafungwa 3485 wamepunguziwa robo ya adhabu zao badala ya punguzo la kawaida la theluthi moja linalotolewa chini ya kifungu cha 49(1) cha sheria ya magereza sura ya 58. Wafungwa 3485 waliopunguziwa adhabu zao wataendelea kutumikia sehemu ya kifungo iliyobaki. Mheshimiwa Rais Samia amewataka wafungwa wote walioachiwa huru kutumia vyema mafunzo waliyopata wakiwa gerezani na waungane na wananchi wenzao katika ujenzi wa taifa huku wakiheshimu na kuzingatia sheria. Aidha, Mheshimiwa Rais Samia amewatakia heri Watanzania wote katika maadhimisho ya miaka 57 ya Muungano na amewataka kutumia siku hii kutafakari juhudi mbalimbali zilizofanyika katika ujenzi wa taifa na wajibu wa kila mmoja katika kuendelea kujenga taifa imara. Ameahidi kuendelea kuenzi, kuulinda na kuuendeleza Muungano wa Tanganyika na Zanzibar kwa manufaa ya Watanzania wa pande zote mbili. Taarifa hii imetolewa na mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu Chamwino tarehe 26 Aprili 2021, ndugu Gerson Msigwa. Nikukumbushe tu kwamba usisahau kucomment, kushare, lakini pia kusubscribe YouTube channel yetu hii ya Bosca Media ili uendelee kupata taarifa mbalimbali kwa wakati sahihi, kwa muda sahihi zaidi pindi tunapopata taarifa nyingine mpya.